Kutokana na kuwepo kwa changamoto hizi na nyingine ambazo zinawafanya maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali kushindwa kutekeleza wajibu wao kikamilifu, natoa wito kwa viongozi wa wizara zote, taasisi, halmashauri za wilaya, manispaa, miji na majiji kuhakikisha kuwa changamoto hizo zinapatiwa ufumbuzi. Kwa kufanya hivyo, maafisa hao wataweza kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Viongozi watambue kuwa afisa habari ndiye mshauri mkuu katika eneo lao husika kwenye masuala ya habari. Sifa kubwa ya afisa habari ni kuwa na habari, aijue taasisi yake kwa kina, anaandaa taarifa na habari kitaalamu ili wananchi wajue nini kinaendelea, na anatakiwa kuwa mbele kushauri viongozi wake kuhusu mikakati ya habari. Maafisa habari oye! Ndugu washiriki, pamoja na changamoto hizo, yapo pia malalamiko kutoka kwa baadhi ya viongozi juu ya baadhi ya maafisa habari, mawasiliano na uhusiano kushindwa kujituma na kufanya kazi kwa weledi licha ya kupata fursa mbalimbali zinazowawezesha kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo wapo wengi ambao vitendea kazi na mazingira yanawafanya wasiweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Lakini kwa upande mwingine wa shilingi, wapo wengine unakuta wana vitendea kazi, mazingira ni mazuri, lakini hawajitumi. Kwa hiyo lazima hayo yote mawili tuyaangalie. Wapo maafisa wanaoshiriki kwenye vikao vya management na kujua mipango na maamuzi mbalimbali yanayotolewa na wizara au taasisi wanazozifanyia kazi. Ila pia wapo maafisa ambao vitengo vyao vinapangiwa bajeti ya kutosha kutekeleza majukumu yao, lakini wanashindwa kufanya hivyo. Lakini pia wapo maafisa wanaoshiriki kwenye ziara na viongozi wao, lakini hawaandiki habari juu ya ziara hiyo. Wapo maafisa wanaofanya kazi chini ya kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, na kupewa mahitaji yote yanayohusu majukumu yao, lakini wanashindwa kutekeleza ipasavyo majukumu yao. Na kwenye hili taarifa tunazo, na katibu mkuu nisaidie kushirikiana na katibu mkuu TAMISEMI ili tutafute dawa yake. Unakuta kwenye halmashauri au kwenye taasisi kuna afisa TEHAMA na afisa habari au mawasiliano, lakini password inakuwa kwa afisa TEHAMA, na kama anabifu na afisa habari basi ampe hiyo password ili aweze kuupdate taarifa. Na wakati wote ni mko halmashauri moja au taasisi moja, na wote ni watumishi wa serikali, na Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwamba sisi ni serikali moja, lazima tushirikiane. Hilo jambo likome mara moja. Haiwezekani tukawa tunafanya mambo mazuri ndani ya serikali alafu kunakuwa kuna watu wachache kwenye taasisi, kwenye wizara, kwenye halmashauri wanakwamisha kazi hiyo nzuri isiende kwa wananchi. Hao watu tutashughulika nao. Na niwaambie, kama nilivyosema, makatibu wakuu hawa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi mbalimbali wana majukumu mengi. Ukiona serikali tumeacha mambo mengine tumekuja kwenye jambo hili, ujue jambo hili ni muhimu sana, na ndio maana nimewaambia nyinyi ni watu wa muhimu. Mwelekeo wa kutoka hapa kwenda kesho, msizani ni ajana. Kwa hiyo changamoto nilizozitaja kama ni za mtu binafsi, basi wewe unajitambua. Wale maafisa TEHAMA ambao mnaficha password, mnakwamisha maafisa habari na maafisa mawasiliano, serikali ina jicho pana. Tutaweza kwenda halmashauri moja baada ya nyingine, taasisi moja baada ya nyingine, na kubainisha changamoto ziko wapi. Kama nilivyosema, tunataka kuona kunakuwa kuna effective communication ndani ya serikali na baina ya serikali na wananchi.
Kuna miradi mbalimbali imekuwa ikitekelezwa, kuna vitu mbalimbali serikali imekuwa ikivifanya. Ni wajibu wetu sisi kama maafisa uhusiano, maafisa habari kuweza kutoa habari hizi kwa wananchi, taarifa kwa wananchi kuweza kupata. Hivyo sisi kama maafisa uhusiano na uwepo wa kikao hichi kinatupa sisi nafasi ya kuendelea kujitathmini na kuweza kuongeza ubora na uharaka wa utoaji habari ambazo serikali inafanya kwa wananchi na kwa wakati. Kwa hiyo tumeyapokea maagizo haya kama utekelezaji ambao tunauanza mara moja.
Kwa majina anaitwa Joyce Kilasa, ni afisa habari kutoka Mamlaka ya Maji Tukuyu. Kwa ujumla naweza nikasema nimefurahishwa na kikao hiki cha ambacho mgeni rasmi ni waziri pamoja na timu yake, nikimaanisha naibu waziri, katibu waziri, na tumepata sapoti pia kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Wote wakizungumzia kwa ujumla kuhusiana na uchapazikaji hasa katika tasnia ya habari, kwamba habari za miradi yote tunayoifanya, yani inayofanywa na serikali pamoja na taasisi mbalimbali, kwamba ijulikane, yani habari zote zijulikane kwa wananchi. Hilo ndio kubwa ambalo hata kikao kimelenga.
Naitwa Gladys Mapeka, ni afisa habari kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kwa upande wa kwangu, kutokana na hotuba ama risala ambayo ameweza kuitoa Waziri wa Habari Mheshimiwa Innocent Bashungwa, binafsi kwa upande wangu nimeipokea vizuri, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine naona kwanza imetugusa kwa maana ya changamoto, lakini pia imeweza kugusa namna ya utendaji kazi kwa maana sisi maafisa habari namna gani tuweze kufanya kazi zetu kwa weledi, lakini pia imenigusa pia kwa ambapo ameweza kusisitiza kwa maana sisi maafisa habari tunapaswa kupeleka habari kwa maana ya umma, kwa maana wananchi waweze kutambua serikali inafanya nini, kwa maana wananchi wasipoambiwa hawawezi kuelewa chochote.
Kwa majina naitwa Remigius Mchunguzi, ni afisa uhusiano kutoka Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu vya Kudhibiti Visumbufu, kwa kifupi ni TPRI. Tuko kwenye hili kongamano la maafisa habari. Kauli mbiu ya kongamano hili ni utoaji wa taarifa kwa umma ni takwa la kisheria, viongozi wa umma na maafisa habari tuwajibike. Kauli mbiu hii inatukumbusha sisi kama maafisa habari kutekeleza majukumu yetu kulingana na sheria. Kulingana na sheria. Kwa hiyo tuna matarajio yetu makubwa ni kwamba tutapata maelekezo mazuri namna bora ya kutoa taarifa kwa umma ili wananchi wasilalamike kuhusu taarifa fulani. Sisi kazi yetu ni kwamba tunatakiwa tutoe taarifa kabla ya wananchi hawajaanza kulalamika. Mfano, sisi kama taasisi ya utafiti wa viuatilifu tulikuwa tuna janga la nzige, tulipambana vizuri na nzige, na wajibu wetu ulikuwa ni kwamba ni kuhakikisha kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na masuala ya nzige mpaka nzige zilipopotea. Tukajaribu kuwaelimisha vizuri kuhusiana kwamba tatizo la nzige kwa sasa hivi nchini limefanya nini, limepungua.